Dozen Selection.
Mziki mzuri, na last time ulileta mziki wa Sio Simple ambao uliweza kumshirikisha mtu kutoka Ghana na ameweza kufanya vizuri sana. Je, kwa sasa hivi wewe kama Young Dee ni kitu gani ambacho unawaletea mashabiki zako, kwa sababu kuna wengi wanasema kwamba kama Young Dee umelala, unakuja alafu unalala, unakuja alafu unalala. Ni nini ambacho unaweza kuambia mashabiki waweze kutarajia kutoka kwako baada ya kuachia mziki mtamu Sio Simple? Ni kitu gani ambacho umeandaa kwa siku zijazo?
Na ngoma zinakuja, na ngoma zitakuja, na watu ambao mashabiki zangu wanajua kwamba sijawaacha sana kwa sababu nimewaachia album, niliwaachia EP, nikawaachia na album na ni ngoma kali nyingi za kutosha. So baada ya pale nikafanya collab nyingi na ngoma nyingi na rekodi ninapopata time, lakini pia kwa sababu ya ku elevate, kubadilika na kukua, tunajiongeza kwenye field nyingine ambazo zina tukuza kwa engo tofauti. So Dream City Lounge ni sehemu nyingine ambayo nakutana na mashabiki wangu wale wale ambao walikuwa wananisupport kwenye muziki, kuonyesha kwamba tumetanuka na tunafanya vitu vingine. So wasisite kuja kutusupport hata huku pia kama ambavyo walikuwa wanatusupport kwenye muziki, kwa sababu still the same person, still Young Dee, still doing kitu kinachoendelea kwenye industry ni entertainment, lakini naifanya kwa state tofauti. So siwezi kusema so nimelala. Kwa mimi silali sana kabisa. Actually siku hizi ndo silali kabisa, japokuwa tu niko busy na push mambo mengine pia, tuache legacy na vitu kama hivyo, kwa sababu Dream City ni kitu kikubwa, kampuni. So inamaanisha siwezi nikalenga, yani unajua hii kuna watu wengi sana ambao wanahitaji kulipwa mishahara, kuna watu wengi wako humo wanahusika. So huwezi ukachukulia kawaida, ukachukulia ni simple tu, yeah.
Okay, una mpango labda wa kuanzisha tour kwenda hata kwa mashabiki wa mkoani ambao wanatamani uwepo wako zaidi kuliko hapa Dar es Salaam?
Tuna mpango wa kuanzisha Dream City Tanzania nzima.
Tanzania nzima?
Yeah.
Na katika mkoa wa kwanza ni mkoa gani ambao unaenda kukaribisha Dream City wa kwanza?
Sisemi sasa hivi kwa sababu itakuwa ni exclusive. Lakini eventually nitawaambia watu. Lakini kwanza tuizungumzie Dream City ya hapa, tucheze naye, then baada ya hapo
Kwa baada ya hapo sasa ndo utatupa kitu halisi kwa mkoa gani unaenda.
Exactly, yeah.
Okay, ndani ya Dream City labda kuna mchongo wote wa kuanza kufanya na msanii wote kutoka nje labda?
Yeah, of course kuna kazi nyingi tunazifanya na namshukuru Mungu zinafika somewhere. Kazi ya mwisho kama utaja So Simple, nimefanya nyingine na msanii mwingine wa Marekani, lakini eventually zikifikia muda wake nadhani mtakuwa watu wa kwanza kufahamu. Yeah.
Kwa hiyo hapo bado tuna kiporo cha mtu kutoka Marekani.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi niseme tu unafanya big up sana, unafanya big up sana, na kama una kitu from outside it means kwamba una dream kweli, una dream big sana.
Yeah, true.
Okay, mimi niseme tu shukrani sana kwa muda wako. Na yeah, mimi niseme nikupongeze sana.
Karibu.
Happy birthday once again. Unyama.
Safi sana.
Haina noma.